Ndugu wapenzi watazamaji wa Sakata TV, hatimaye leo Jumamosi hii kulifanyika muhamuko ndani kata ya Buyenzi. Imeweza kutembelewa na moja ya shirika Anabu na wazao wa Buyenzi wakijikita kwenye kuboresha eneo la mtaa wao huku wakipanda miti na kusafisha mji. Moja kwa moja mbele yetu tuna kiongozi wa kata ya Buyenzi Mheshimiwa Seif akiwa tayari na kupambana na wananchi.
Top Sakata TV.
Hivi mheshimiwa wetu pendwa, tunaona harakati hizi ukizifanya watu wakikutazama hawajui kinachoendelea.
Ndiyo, kwa kifupi ni kwamba tulikuwa tumehamasisha wiki kabla ya shughuli hizi kuanza, kwa ajili tumehamasisha viongozi tofauti kuanzia kwa nyumba kumi, kuanzia kuja kwa chef de quartier, pia na wengine wadau ima wazaliwa wazawa wa hapa kwenye mji wetu wa Buyenzi, kiasi ya kwamba tuliona miti. Kwanza tuliona miti ni mmea ambao una faida sana kwa afya ya mwanadamu, una faida sana kwa mazingira tofauti. Ni kwamba tumepanda miti, tunaona kama sehemu nyingi hakuna miti, sehemu nyingi hakuna miti. Basi Jumamosi ya leo tumeona tupande miti kuanzia maeneo ya maofisi, kuanzia sehemu mbalimbali ambapo watu wanaweza wakakaa wakapata wakapunga hewa. Mti ni kitu ambacho kinaleta hewa, kinasaidia kwenye mmomonyoko wa ardhi. Pia inasaidia kupunguza kasi ya upepo ili mabati yasiweze kuruka, ili nyumba kuweza kubomoka bomoka kiholela holela. Ndio maana kwa siku ya leo tumeambatisha shughuli mbili kwa pamoja, kusafisha misingi na kuzibua sehemu ambazo tumeona kwamba maji yalikuwa hayaendi vizuri, na hiyo ni shughuli ambayo tunafanya kila mara. Na vile vile tuko pamoja na raia wa mtaa wetu wa Buyenzi kwa ajili ya kuendeleza hii shughuli na harakati ya kupanda miti, huku tukishirikiana na Wizara ya Mambo yanayojishughulisha na masuala ya miti, yaani Ministeri ya Environment. Ni kwamba tunaona kwamba hii miti vile vile moja kwa moja tunatoa kwanza na wito kwa raia, hii miti waichunge vizuri, waichunge vizuri kwa sababu ina faida, ina manufaa kwetu. Vile vile ni miti ikiwa mingi inasaidia kuleta hata mvua, unakutana mvua inapatikana kwa vizuri, ardhi inakuwa ina upendezo mzuri ambao hata mtu akipita barabarani anaona kabisa mji umependeza.
Tunatambua kata yetu ya Buyenzi siku zote hapakosi nyuma ya jambo. Je, na hili tukio tuko emo, kuna msaada wa mtu au shirika lolote limejitolea?
Kwanza ningepongeza shirika ambalo kwa siku ya leo tumeshirikiana nalo. Shirika ni la wazao wa Buyenzi ambalo linaitwa Anabu. Anabu huku likichukua udhamini kwa moja kwa moja na mpaka na baadhi ya watu unaweza tukasema moja kwa moja kama mpaka ndugu Mada Sefu na yeye yuko kwenye uongozi, yupo Bwana Selemani Hamisi kwenye uongozi wa Anabu, na wao tumeshirikiana nao wakina Ebonge ili shughuli iliweze kwenda vizuri. Na sio kwenye kupanda miti tu, pako na ratiba pia ya mataa, kuweka mwanga Buyenzi, huku pako watu tofauti walitoa baadhi ya mataa ili tuyaweke yaweze kumurika, akiwemo Ramazani Banarama, akiwa wakina Juma Mosi ni wazao wa Buyenzi na wenyewe wamejitolea michango yao tofauti, Haji Jamari, Bana Abduli Deira. Ni kwamba hao ni watu ambao wako karibu sana na masuala ya maendeleo ya mji wetu wa Buyenzi, na tunawapongeza na tunaomba kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kuwatuhifadhia.
Baada ya mazungumzo na mheshimiwa kata ya Buyenzi, tumeweza kuzunguka na kutazama kila eneo ambalo wameweza kupanda miti. Huyu pia mnavyoona ni mama moja hodari, wengi mnafahamu. Kwenye matukio mbalimbali ya kijamii ukitembea hutomkosa. Moja ya mazungumzo akionyesha kile watu hawajui nini kinachoendelea.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Lengo na mazumuni ya hii harakati tukoeko ni za kusafisha mji wetu, hususani mji wa Buyenzi, Burundi nzima, hasa hii jiji la Bujumbura. Hivi tuko kwenye kata ya Buyenzi, tunapanda miti kwa kusema kufanya mazingira yawe mazuri na kutakasa mji.
Na ni shukrani gani unaweza kutoa kwenye shirika la Anabu?
Haya hapa ni shirika la ANABU wazawaliwa wa Buyenzi ikishirikiana na viongozi wa zone yetu ya Buyenzi. Chenye nataka kuwafikishia na ni kuwaomba ni kuwa waitizame vizuri, juu hii inaongeza hali nzuri ya kiafya na hali nzuri ya kivuli. Ndio kitu chenye nawaomba waitizame vizuri, waimwagilizie maji kwa kusema yote vizuri.
Baada ya Mama Jalia akiwa na mshirika wake mwingine analo neno la kuongea.
Iki giti mubona ni igiti twashimye uko mukibona nkuko twagifashe. Ni igiti imigambi nkuko muhora mwumva leta ibivuga cane cane ko ibiti bifise akamaro mu buzima bwa bene gihugu, aho biterwa hose bizana umuyaga mwiza kugira abene gihugu bamererwe neza. Rero natwe nk'imvukira zo mu Buyenzi cane cane nk'indongozi twafadikanije tushigikira cane cane na leta kugira dukurikize imigambi leta yama isemerera cane cane nk'uko natwe nk'imvukira twavuze ati rero uyu mugambi reka tuwufate mu maboko dushigikire leta, kandi n'abanyagihugu urabona ko bavyumva cane.
Kabla hatujafunga kipindi chetu, ungependa kufahamu mdhamini wa kipindi chetu cha habari ni Mada Seifu. Pia wewe uko barani Ulaya unasumbukaje kutafuta msima shuhuri na mpikaji mzuri kwenye masherehe mbalimbali hadi kusimamia harusi yako iende salama? Ni Abdul Bakar, ni fundi kuliko. Nambari zake za simu hizo hapo kwenye screen 32466 18 79 30. Pia wewe unasumbuka Afrika ukitafuta wafundi wazuri wenye uwezo mkubwa wa videographer na photography, basi usisumbuki, nenda moja kwa moja lebo ya TBQ Films nchini Burundi, utapata huduma nzuri na bei kizawa. Nambari zao za simu 257 60 na 257 30 na 911. Utakosaje? Kwa mfano ni Top Sakata TV namba 1 Afrika.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.